Ni Septemba 27, 2023. Bado tupo kwenye maonyesho haya ya madini ambayo yanafanyika mkoani Geita ya awamu ya sita. Lakini kabla sijakupitisha kwamba nini tunakwenda kuzungumza, nikupe tu taarifa hii. Tuko hapa mkoani Geita kwa udhamini mkubwa sana wa Mock Security. Mock Security ni kampuni ya ulinzi ambayo wanapatikana pale jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Kishemshem nyuma ya soko pale Ilala. Na hawa mabwana wako wamezunguka katika nchi nzima, wako katika nyanda za juu kusini kule Mbeya, lakini pia wapo kanda ya ziwa jijini Mwanza, lakini pia wako nyanda za juu kusini kabisa kule Ruvuma, Songea, lakini wako Rukwa na maeneo mengine kadha wa kadha. Hawa ndo wametung'arisha sisi kuwepo hapa mkoani Geita kwenye maonyesho ya madini. Sasa ninakwenda kuzungumza na wataalamu kutoka kwenye mamlaka hii ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ambapo wako hapa kwenye maonyesho haya ya madini.
Mimi naitwa Sabanito Laurenti Mtega, ni mkurugenzi wa uchunguzi wa bidhaa na mazingira, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni taasisi chini ya Wizara ya Afya. Majukumu yetu ni kufanya uchunguzi wa sampuli mbalimbali na kutoa ushauri kwa mamlaka za udhibiti. Baadhi ya sampuli ambazo tunafanya ni sampuli za kubaini ubora na usalama wake kama vile vyakula, kemikali, sampuli zinazohusiana na usalama kazini, lakini pia sampuli zinazohusiana na uchafuzi wa mazingira. Mamlaka pia wataalamu wake huwa unaenda mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi pale ambapo wanafanya uchunguzi wa sampuli zinazohusiana na makosa ya jinai. Mamlaka kwa pamoja na majukumu haya niliyotaja ya uchunguzi wa sampuli kwenda mahakamani, lakini pia tunasimamia sheria ya kudhibiti teknolojia ya vinasaba vya binadamu. Chini ya sheria hii mkemia mkuu wa serikali ndiye ambaye mwenye mamlaka ya kudhibiti teknolojia hii nchini, na kwamba mtu akitaka kufanya utafiti juu ya vinasaba vya binadamu, basi mamlaka inatoa vibali kwa ajili ya kuwawezesha watafiti kuendelea na tafiti zao katika maeneo haya. Kwa nini tuko Geita? Tuko Geita kwa sababu mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu ndiyo mamlaka ya udhibiti inapokuja katika masuala ya usimamizi na matumizi ya kemikali za viwandani na majumbani. Kama tunavyofahamu, tasnia ya uchimbaji na utafutaji wa madini unahusisha sana matumizi ya kemikali, na sisi tukiwa kama mamlaka ya udhibiti tunapaswa sasa kutoa elimu kwa umma ili kemikali zinavyotumika zitumike salama bila kuleta madhara kwa afya na mazingira. Kwenye tasnia ya madini, kwenye utafutaji tunatumia kemikali, kwenye uchimbaji tunatumia kemikali, na tatizo kubwa ni kwa wachimbaji wadogo ambao wanatumia kemikali bila kuwa na vifaa vya kujikinga. Kwa sisi tunaendelea kuwasisitiza wachimbaji wadogo wadogo wanapofanya shughuli zao za uchimbaji, basi kwanza watambue kemikali wanazotumia, lakini pia wajue madhara yake, mwisho wachukue hatua kwa maana ya kutumia vifaa vya kujikinga ili waweze kubaki salama. Wito kwa wananchi. Mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali, leo tuko hapa Geita, tunaendelea na kutoa elimu kwa umma, lakini tunaomba mje kwenye banda letu msikilize wataalamu ili waweze kuwaelezea masuala mbalimbali, ikiwemo kama mtakuwa na maswali mpate majibu kutoka kwa wataalamu hawa. Kwa upande wa kanda ya Ziwa, ofisi yetu iko kule Mwanza, maeneo ya Sekoture. Kwa ukiwa na changamoto kubwa sana ambayo unaona kabisa unataka kwenda kupata maelezo, basi unaweza kufika kwenye ofisi yetu baada ya maonyesho haya. Lakini wakati wa haya maonyesho tunaomba uje kwenye banda letu ili tukupatie ufafanuzi na maelezo kuhusiana na shughuli za mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali. Asanteni sana.
Unafikiri kuna umuhimu gani sasa kwa wananchi kuifikia mamlaka hii ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali?
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu hii ni taasisi yao, ni taasisi ya umma, ni taasisi ambayo rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu anaipatia uwezeshaji mkubwa sana. Kwa hiyo waje waone kwamba kwa nini tupo, lakini pia wapate maelezo stahiki kwenye changamoto ambazo wao wanazo. Yawezekana watu wana changamoto ya namna kupata huduma za uchunguzi wa kimaabara, waje tuwaambie namna wanavyoweza kufikia huduma zetu. Yawezekana wanataka kupata namna ya kusajili kemikali, basi wanaweza wakaja hapa tukawaeleza utaratibu mzima ili waweze kusajili kemikali zao, lakini pia kusajili biashara zao bila kupata usumbufu. Sasa hivi tunatumia mifumo katika kufanya usajili, lakini pia katika kupata taarifa za maabara. Kwa hiyo wakija hapa wanaweza kupata maelezo stahiki ili basi changamoto wanazopambana nazo zisiwe tena changamoto, ziwe fursa. Kutoka kwa wananchi, changamoto tunayokuta nayo kubwa ni uelewa wa hizi sheria, lakini uelewa pia wa majukumu. Kwa sababu wakati mwingine wananchi wanashindwa kutofautisha majukumu ya mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali na taasisi zingine. Kwa hiyo wakija hapa tutawaelewesha kwamba sisi tuna mamlaka katika maeneo gani, tunaweza kutoa ufafanuzi katika maeneo gani, lakini pia uelewa wa sheria zetu, kwa sababu sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali sura namba 182 inawataka wadau wote wanaojihusisha na biashara ya kemikali wasajiliwe. Lakini sasa kama mtu hajui taratibu za kusajili, bado kwake inakuwa ni changamoto. Lakini pia wapate vibali, wasipojua utaratibu wa kupata vibali pia ni changamoto. Wakifika hapa ni wazi tutawapa utaratibu, tutawapa maelezo stahiki, na changamoto zao sasa hazitakuwa tena changamoto, bali zitakuwa fursa. Na pia katika huduma za kimaabara watu wana changamoto nyingi. Kwa hiyo wakija tutawaeleza namna bora ya uchukuaji sampuli, namna gani tunapima hizo sampuli, majibu yanatafsiriwa vipi. Kwa hiyo ule utata ambao mtu alikuwa anapata nao, akifika hapa atapata maelezo mazuri na basi ile shida yake itakuwa tena sio shida. Mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali zamani ilikuwa inatoa huduma zake kupitia ofisi zake za Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali imehamia Dodoma kama ilivyo maelekezo ya serikali, na Dar es Salaam imebakia ofisi ndogo ya mamlaka kwa sababu ya kutoa huduma zote za kimaabara. Lakini mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali na kanda sita. Tuna kanda ya Ziwa ambayo makao ofisi zake ziko kabla na hospitali ya Sekou Toure. Tuna kanda ya kaskazini ambayo iko jirani na ofisi za hospitali ya mkoa wa Arusha, Mount Meru pale. Lakini pia tuna kanda ya nyanda za juu kusini kule Mbeya, Iwambi, ofisi zetu ziko pale, kwa hiyo wakienda pale utapata huduma. Tuna kanda ya kusini Mtwara, kuna wataalamu pale na ofisi iko pale vizuri kabisa. Lakini tuna kanda pia ya kati ambayo iko Dodoma pale, ambapo pia ipo makao makuu maeneo ya mtaa wa mkemia mkuu wa serikali karibu na tunasema makao makuu ya hazina. Lakini pia tuna hapa Geita tuna ofisi yetu. Kwa hiyo mtu anaweza kupata huduma hapa hapa Geita kwa sababu tuna ofisi yetu katika eneo la madini hapo, soko la madini, tuna ofisi pale, tuna wataalamu wetu pale. Kwa hiyo akienda anaweza akapata ufumbuzi. Kwa hiyo hata katika kupata huduma unaweza kwenda katika miongoni mwa hizo ofisi akapata huduma bila shida. Bahati nzuri, kwa mfano katika masuala ya kemikali, sasa hivi mtu hahitaji kuja ofisini. Anajaza fomu zake, anaziskani, anaingiza kwenye mfumo, tunazikuta, na sisi tukiona kuna shida tunawasiliana naye, basi yeye hana haja ya kusafiri. Na kama ni kibali kikikamilika ni ndani ya masaa 24 yeye kwake ata print, ataendelea na biashara yake. Kwa hiyo kidogo huduma zimeboreshwa sana chini ya uongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita ya mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu.
Kwa kumalizia, tumebakisha siku tatu za kutamatisha maonyesho haya, labda kwa wadau wa sekta ya madini na mamlaka zingine, tumia fursa hiyo kuambia, kuwahimiza ili kuja hapa kwenye banda la maabara hii.
Katika hizi siku chache zilizobakia tunawahimiza wananchi watembelee banda letu ili waweze kupata elimu. Wadau wa sekta madini na tasnia nzima ya madini, tunatambua juhudi ambazo serikali imewekeza, tunatambua juhudi ambazo wao pia wanazifanya, lakini tunataka na ni ndoto yetu kwamba wenzetu wanaofanya utafutaji na uchimbaji wa madini wachimbe wakiacha mazingira salama, lakini pia wachimbe na kutafuta dhahabu wakati pia afya zao zikiwa zinabaki salama. Kwa hiyo wakija hapa tutawaeleza ni namna gani wanaweza wakaendelea kubaki salama, lakini namna gani pia mazingira yetu tunaweza kuyatunza.
Hivi ndivyo tunavyotamatisha katika mazungumzo yetu na mkurugenzi wa sheria kutoka mamlaka hii ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ambaye yuko hapa kwenye maonyesho haya ya sita ya teknolojia ya madini ambayo yanafanyika mkoani Mwanza. Nikukumbushe tu kwamba TimesMajira TV tuko hapa na bado tuko hapa, tutaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya APZA Bomba 2 mkoani Geita. Lakini kwa sasa bye bye.